Kabisa kwa mara nyingine tena, na this is 2026 kabisa. We are still at the beginning of the 2026, which means January, and we normally know that January, it is a month whereby everyone is very occupied, especially the students. They are just preparing to go back to schools, and those who are studying in secondary schools, in primary school, and those who are in college, without forgetting those who are in university. Actually, this is a moment whereby they are just preparing to make sure actually they are going back to study and then to make sure they get actually their skills all the way. As you know, this is Creative Arts TV, and our work is to make sure you as the listener and also people who are watching there to know that what is going on around the world. Ndani ya nyumba kabisa niko na mgeni kabisa ambaye tulikuwa na yeye kwa kipindi cha nyuma, tulipatana na yeye ambaye si mwingine anaitwa Saleh the Real King kabisa. Naam, Saleh, karibu kwa mara nyingine tena.
Asante.
So nadhani hii ni mara yangu ya pili ambayo kabisa tumekutana. Mara ya kwanza tulikutana ndani ya mtaa na leo kabisa tumekutana ndani ya nyumba. So karibu sana.
Asante, najisikia furaha sana kuwa katika kipindi hiki. Yeah. Na kwa wale wanifahamu kwa majina naitwa Saleh Vuaza ya jina halisi.
Wow.
Lakini katika jina ambalo watu wananifahamu sana naitwa Saleh Real King.
Wow.
Yeah.
Yani the real king.
Hakuna Saleh Real King.
Oh, wow.
Hilo jina unajua wengi wanajua hilo jina lilikujaje.
Wow.
Kuna mjamaa nilikuwa na watch video zake kipindi niko mdogo miaka ya nyuma, maybe 2020.
Yeah.
Ya kuna jamaa nilikuwa na watch video zake, alikuwa anaitwa Zaki King.
Wow.
Ya huyu jamaa video zake hata saa hizi ukiziona wewe huwezi zielewa. Huwezi zielewa.
Zilikuinspire.
Ya, yani hizo video ziliniinspire. Yani ukiwatch hiyo video yake, juu jamaa ni magician. Ya video zake zote ni magician. So alikuwa anafanya vitu creative. Hata wewe ukiona unasema huyu jamaa, hii video amefanyaje?
Wow.
Unakuwa na hiyo question in your mind, how did he make this video?
Yeah.
Yeah, so after kumwatch watch nikasema I wanna create something like him. So on my name Saleh, I had that king. Yeah, and to make it maybe official, I had that real king, Saleh Real King.
Wow.
Yeah.
So wacha kwanza niseme kwa kusema Happy New Year.
Happy New Year.
Kwa sababu for the first time we met it was last year 2025.
Yes.
Na sasa tuko 2026. Na kabisa nimeona kabisa mwili uko sawa. So bila shaka Christmas na mwaka mpya ulichinja ng'ombe.
Hamna ng'ombe. Ni kuishi tu bila stress.
Wow.
Unajua na stress nyingi lazima utakonda.
Yeah. Naam, Saleh, for the first time actually tumekutana, gumzo lilikuwa kuhusiana na kazi yako ya ufilmmaker ambayo unayoifanya. Miongoni mwa vijana kabisa ambao kabisa wako very talented katika kazi hii au katika sekta hii ya ufilmmaker, wewe hatuwezi tukakuacha nyuma, na ni miongoni mwa watu kabisa kazi zako ziko na utofauti, na tulisikia kuwa hapo awali ulisema kuwa Saleh hajapata mafunzo kutoka kwa mtu yoyote, yani ni self taught. So nadhani tunaweza endelea from there. Saleh, kuna watu wengi sana sana wanapenda kujua wewe zile kazi ambazo huwa unazozifanya mara nyingi huwa unapatana na changamoto zipi?
Changamoto ni nyingi sana.
Yeah.
Na changamoto kubwa kubwa sana ni ma actors. Yeah, yani kupata actors unapata wakati mgumu sana.
Yeah.
Wewe kama director umeshaandika pia huwa naandika story mwenyewe.
Yeah.
Umeshaandika story, kila kitu umemaliza, umepata actor. Lakini actor hakupi kitu unachohitaji. Anakusumbua. Yaani wewe una shoot, nasema wacha tu ni shoot because sina any other option. Changamoto ya kwanza ni kupata actor. Changamoto ya pili, unaweza ukashoot kitu chako vizuri tu kwa amani na simu yako ama kamera, lakini kufikia malengo kwenye kompyuta sasa hapo kunakuwa na utata.
Yeah.
Kwa Umeweka hii scene, unataka uweke like tuseme for example building imeporomoka. Unaona hiyo ni effect, na mimi huwa napenda kufanya ma effect sana. So hiyo effect ili uweze kuiachieve katika hizi kompyuta zetu ni changamoto sana. Yaani kompyuta ya mtu anatumia na kazi unafanya haiendani. Yaani kuna zile kompyuta zimetengenezwa specific kwa ajili ya hizo kazi. Na unakuta hapa kama budget zetu hatuna budget ama hatuna pesa. Hatuna enough equipment. So inabidi tufanye kulingana na uwezo wetu. So changamoto ya kwanza ni actors, ya pili ni equipment zinasumbua. Yeah, pia location. Yeah, zinasumbua.
Wow.
Na ukiamua kufanya hizo location zako za, unajua mimi nimekuwa nimekwambia nafanya VFX. Ya mambo ya effect. So ukiamua kufanya hizo location zako kwenye kompyuta bado unasumbuka. Yaani unakosa lighting, unakosa laptop ina overheat, hadi wewe mwenyewe unasema basi. Alafu changamoto nyingine ni sehemu ya kupeleka kazi yako. Unaweza kutengeneza kazi, unakuta muda mwingine hazikulipi. Lakini umezifanya kwa ajili ya passion. Ni kwa sababu huna sehemu ya kuzipeleka. Inakuwa Marketing ni ndogo sana.
Marketing.
Unafanya kazi kweli, umeamua hii kazi acha nifanye, sema tu mara nyingi watu wanazifanya kwa ajili ya passion. Kwa ajili ya passion. Lakini marketing inasumbua sana. Na huwezi ukasema filmmaker mwenye anaposti video YouTube ni filmmaker aliyekamilika. Filmmaker aliyekamilika video zake huwa aposti YouTube sana sana, kwa ukicheta screening, watu wanaenda watch, wanalipia kuingia, na vitu kama hizo. Inakuwa changamoto sana pia kulingana na haya mazingira tunayoishi. Changamoto hizo ni changamoto ambazo napatana nazo. Na changamoto zingine ni watu kuvunja moyo.
Yeah, actually.
Yeah, na hiyo unajua inatokea kwa kila binadamu. Unaweza kuwa umefanya kazi zako vizuri, mtu anakuja anaona kazi yako anasema huyu jamaa hana kitu.
Yaani hajui.
Unasumbua vitu tu. Hii vitu unafanya ni ujinga. Vitu kwa shida. Na kuna wale wengine wanakubali, wanakupongeza. Ndio hivyo tu tunasukuma sukuma. Unajua hakuna siku changamoto zitaisha kwenye maisha. So ni kupambana nazo na kumwomba Mungu atupe nguvu ya kuweza kuzikabili hizo changamoto. Yeah.
Naam Saleh,
Na changamoto ya mwisho ambayo ni kubwa kabisa. Fedha.
What?
Pesa, pesa.
Oh, pesa.
Pesa, money. Hayo ni changamoto kubwa kwa zote. Babu kubwa, unaweza babu kubwa. Ama the biggest challenge. Yaani kuna vitu una desire lakini huwezi pata kwa sababu ya pesa.
Pesa.
Kama vile nimekwambia unaweza desire laptop nzuri, lakini unakuta laptop ukienda kuuliza dukani nusu milioni. Na hiyo kazi yenye unafanya haitakulipa nusu milioni. Una give up. Ama umekosa support tu. Kuna vitu vingine vinavunja moyo. Ukiangalia kamera ambayo unahitaji ili ufanye kazi yako vizuri, kama milioni 500,000 kwenda juu, unaona? Pesa changamoto kubwa sana.
Yeah, actually, Saleh, when we try to see the environment of Kakuma here, there's so many filmmakers here, and actually there's so many, maybe they those who are doing well in that department of filmmakers. And also, you as the self-taught or as a person who have that talent, how many people that you know that these people actually they can't compare me, or we can't work together. For example, kuna wale watu wewe unaweza sema mimi nikiangalia ujuzi ambao niko nao ni watu wangapi ambao naona kabisa hawawezi wakashindana na Saleh ama Saleh katika kazi hii yeye anajiamini kwa asilimia ngapi ambayo kabisa ya kujua ama ya kuona kuwa mimi hapa I'm among of the best na hakuna mtu ambaye tunaweza compete katika sekta hii.
Ukisema hivyo nitaje wale ambao naweza compete nao. Wenye siwezi nika compete nao, siwezi nikawataja hapa. Kwa sababu ya unajua hii ni dunia. Unajua unaweza kumtaja leo, kesho ukamtafuta.
Yeah, actually.
Unajua tunafaa tupeane respect. Hii ni kitu na believe. Unaona hata mtu akifanya kazi Like wewe unaona unamzidi, kitu cha muhimu unaweza fanya ni kumpush. Unampush, unamwambia ni hivi, unamuongoza, unafanya hivi na hivi, sio ati ile unaweza kusema ati wewe jamaa hujui, siwezi kufanya naye kazi, unakuwa unamvunja moyo. Unajua kuna watu wengine huwa wanakuwa inspired kupitia watu wengine. Na pia hapo kwenye location yetu kuna watu wanaweza kuwa wamekuinspire kupitia wewe. Sasa akitafuta hiyo chance ya kuja kufanya kazi na wewe alafu wewe mnyime, utamvunja moyo na hautampush. Unaweza kumrudisha kabisa nyuma ama aache na hiyo career kabisa. So kitu cha muhimu tu ni kupushiana. Mtu kama unamzidi, haimaanishi sasa unafaa kumwambia oh, huyu siwezi kufanya naye kazi. Hapana. Unajua pia kuna limit, lakini kuna ile limit. Kuna ile limit unajiwekea, huyu mtu siwezi nikafanya naye kazi kwa sababu ya maslahi fulani, ama brand yangu itaharibika ama nini. Kuna vitu vingine unafaa ufanye tu underground. Lakini nikisema katika filmmaking hapa naweza kujipea 70%.
Wow.
Yeah, 70%. Na tukiangalia haya mazingira hapa kuna mafilmmaker wazuri. Huwa napenda kazi zao. Kuna kina Steve Kiza.
Wow.
Kuna kina Pascal. Kuna kina msahau. Ni wengi tu wanapenda kazi zao na nimewatch kazi zao nikasema iko sawa. Lakini sema tu ni vile tuna tofautiana na vitengo. Unakuta katika filmmaker wewe una deal na vitu tu si ma effect, editing cut nini na nini, na mimi nakuta mimi ndio na deal na mambo ya cut nini. Tukisema kwa hii category yangu ya VFX, niko peke yangu.
Wow.
Tukisema hapo niko peke yangu.
So which means hapo sasa Hakuna mtu anaweza kuingilia.
Hapo sina mpinzani. Hapa hakuna mpinzani.
Wow.
Hiyo ni kitengo changu juu sijawahi kuona mtu mwingine amefanya hapo. Na kama umeona amefanya unaweza ukaniambia, juu mimi sijawahi kuona. Wengi wameijaribu, lakini ukiangalia matokeo yao nasema hapa hamna kitu. Sote navunja moyo tuache, lakini ni vizuri kuchagua. Ukikuwa filmmaker ni vizuri kuchagua category fulani, unaweza ukasonga nao. Mimi nilichagua hiyo na sina mpinzani. Hapo sina mpinzani. Sijawahi kuona. Ikitokea kesho nimuone, ni vizuri. Unajua mkikuwa wengi kuongezeka, competition inakuwa high, competition ikikuwa high, una learn. Una learn kwa mwingine, huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, una learn. Unajua sisi mafilmmaker hapa bado wadogo. Kitu cha muhimu tunaweza fanya ni ku learn from each other.
Yeah, actually. Naam, kuna wale watazamaji pia wanatamani kujua Saleh anamiliki vifaa gani kabisa vya kazi hii ya ufilmmaker. Yani ni vifaa vipi ama vifaa vya aina gani yeye anamiliki, anasema this is my property, this is my equipment ambazo kabisa if I get any opportunity from now I can still take it and go to use it somewhere.
Kama nilivyokuambia ni mambo na collaboration. Kuna vifaa vyenye mimi namiliki mwenyewe, lakini kwa sasa nimetengeneza kundi. Ya, kuna kundi yangu inaitwa Shutterworks Studio.
Wow.
Yeah, so sasa siwezi nikasema ni vifaa vyangu, vifaa vya kundi. Hiyo Shutterworks Studio tunafanya kazi zote. Tukikuwa na film, documentary, ukihitaji drone shot, ukihitaji graphic design, ukihitaji poster, ukihitaji editing, shooting, everything we do.
Wow.
Lazima tuko na equipment. Yeah, tuko na equipment. Kazi yetu unayohitaji tunafanya. Ni kundi.
Je, Saleh anajua kutumia drone?
Ah, mimi pilot mzuri sana.
Kwa sababu tukijaribu kuangalia Kakuma, ni watu wachache ambao wanaomiliki drone, hata wengi wao nakuta hawapati ile nafasi ya kujifunza kuitumia. Je, Saleh alijifunzia wapi kutumia drone, ama pia nayo ilikuwa ni kitu ambacho ni self taught?
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ndio umepewa, umeangalia kama hii naifanyaje? Unaangalia, lakini siwezi sema ati nilijifunza peke yangu hiyo, nilipewaga nani? Nilipewaga course kidogo.
Wow.
Nilipewa course kama one day, sema tu vizuri ni kuna ile Mungu, nasema Mungu alinibariki niko na kitu cha kushika. Nilipewaga course na mtu fulani, sijui kama ni vyema nimtaje, lakini acha niseme tu big shout out. Si wa hapa. Acha niseme tu big shout out.
Wow.
Unajua kuna watu wengine hawapenda kutajwa nini, lakini big shout out.
Nilipia course for one day, nimeshukuru. Lakini najua kutumia drone. Hata ukitaka kuona vitu nimeshoot, unaweza kuingia kwenye Instagram yangu, ya utapata huko.
Wow. Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, niko na Saleh kabisa, Real King, ambaye kabisa ni the filmmaker here in Kakuma Refugee Camp. Kabisa anafanya kazi nzuri sana, na pia cha kuajabisha ni mtu ambaye hajapata haya mafunzo kutoka kwa mtu yoyote, ni self taught kabisa, ambayo kabisa yeye alizaliwa nayo, alijifunza na baadaye akaweza kujua kabisa na kutengeneza kazi hizi ambazo kabisa unazoona yeye anazozifanya. Naam, kumbuka tuko maeneo ya Art Right kama vile ninavyokuambia, Creative Arts TV pia tuko na ushirikiano wa Art Right ambao kabisa wanatusaidia pia kwa maeneo kabisa mazingira yako sawa. Na mnaweza kuambia kuwa Art Right ni miongoni mwa hoteli kabisa ambazo ziko based kabisa maeneo ya hapa Kakuma. Ukitoka maeneo ya Nairobi au ukitoka nje ya kaunti ya Turkana ukiingia hapa maeneo ya Kakuma, usisite kuwafikia Art Right kabisa. Utapata kinywaji, chakula, maeneo pa kupumzika, swimming pool kwa wale ambao wanaopenda kuogelea kabisa, na kila kitu kiko kwa bei kabisa nzuri ambayo wewe kama msikilizaji pia mtazamaji unaweza kufurahia. So usisite kujishuhudia kabisa hoteli bingwa katika maeneo ya Turkana.
RTV, creative to all the nation.